Pia mtakumbuka tarehe 26 Aprili 2023 katika mtaa wa Matulole, kata ya Buhalahala, mkoani Geita, kulitokea mauaji ya mfanyakazi mmoja wa mgodi wa GGM kwa jina la Milembe Selemani Hungwa yaliyofanywa na watu ambao hawakuweza kufahamika kwa wakati huo. Kutokana na uchunguzi makini wa askari wetu waliobobea katika uchunguzi wa matukio ya mauaji, watuhumiwa watatu wamekamatwa na uchunguzi unakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani wakati wowote ule. Mtuhumiwa wa nne, baada ya kupata taarifa kwamba wahalifu wenzake wamekamatwa na askari wamefika nyumbani kwake wakimtafuta, aliamua kujihukumu mwenyewe kwa kujinyonga kwa kutumia mkanda wa suruali huko katika pori la hifadhi ya Buhindi wilayani Sengerema. Na mtuhumiwa huyu anajulikana kwa majina ya Pastori Lugodisha kwa jina maarufu Buchuchu. Jeshi la Polisi lingependa kutoa onyo kali kwa wahalifu ambao hawataki kuachana na vitendo vya kihalifu ili wafanye kazi halali, watambue kwamba wakifanya uhalifu wa aina yoyote ile, iwe mchana au usiku, ni lazima watakamatwa kwa njia yoyote ile, na itakuwa ni aibu kwao na kwa familia zao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.